Siku nyingine tena nzuri kabisa ambapo tumekutana na kijana mpambanaji anaitwa Nondo ambaye kama mwaka mmoja uliopita tulipata historia na simulizi yake ya mbwa ambao alikuwa nao, na mwaka mmoja umepita tena, tumeamua tumtembelee hapa nyumbani tuzungumze naye kwa sababu kuna maendeleo kadhaa ambayo ameyafanya ikiwemo kujenga lodge ya mbwa. Sisi tumekuwa tukizoea kuona lodge labda za watu kwenda kupumzika, lakini yeye kaamua kuwekeza kwenye ujenzi wa lodge za mbwa, na sasa hivi anatuambia kwamba ana mbwa 58 na hii lodge ambayo unaiona inayopita hapa anasema kwamba imegharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 80. Tuko naye hapa kwenye exclusive, tupige naye story aweze kutupa simulizi ya yale ambayo amekuwa akiyafanya mpaka hatua ambayo amefika.
Ile tulikuwa tumefanya dog walking. Yeah. Kuwaonyesha watu mbwa na pia watu wajue kwamba tunafanya nini. Mimi naitwa Nondo, najishughulisha na ufugaji wa mbwa. Yeah, tunajishughulisha na ufugaji wa mbwa na uzalishaji na uuzaji wa mbwa.
Na umeanza mwaka gani?
Hii nina muda mrefu sasa, hii ni mwaka wa 7 sasa.
Asilimia kubwa unachokitegemea ikiendesha maisha yako ni mbwa.
Mategemeo makubwa tunategemea mbwa.
Sasa hivi una mbwa ngapi?
Sasa hizi tuna mbwa 58.
58. Na mwaka uliopita ulikuwa na wangapi?
Mwaka uliopita tulikuwa tuna mbwa 70 lakini tulipunguza. Yeah.
Kwa nini ulipunguza?
Tunapunguza kutokana tunaleta product mpya. Yeah. Mbwa ambaye ana thamani kubwa sasa hizi kwa hapa kwangu ni milioni 15. Kwa mbwa mmoja.
Mbwa mmoja.
Unayemuona hapa.
Milioni 15.
Milioni 15.
Na umemnunua wapi?
Huyu ametoka Poland.
Na thamani ya mbwa wote 58 wana kama thamani ya kiasi gani? Kwa sababu kipindi kile ilikuwa kama thamani ya milioni 100 hivi.
Kwa mbwa ambao sasa hivi wapo thamani yake inaweza ikaenda kwenye milioni 150. Ndio.
Okay, tumekuwa tukizoea watu wengi ambao wanafuga mbwa wamekuwa wakijenga mabanda ya kawaida kabisa kutokana labda pengine na uwezo au jinsi ambavyo mtu anatafsiri mbwa. Wewe umeenda mbali, umejenga hadi lodge kabisa za mbwa. Idea ilikuwaje?
Najua nimetembea nchi za watu. Kwa hiyo kutembea nchi za watu nilichokikuta kilinipendeza. Kwa hiyo nikapata idea. Baada ya kupata idea nikasema, unajua mbwa ni mapenzi. Ukishakuwa na mapenzi naye huwezi jali gharama. Hata mke wako tu mwenyewe ukiwa naye na mapenzi naye hujali gharama. Kwa hiyo kuona nimewajengea lodge kama hii, mahali pa kuhifadhi mbwa na mbwa wangu anaishi hapa, ni mapenzi. Hizi nyumba ni nzuri kuliko hata watu wanazokaa mtaani huko unavyoziangalia, lakini mimi nimetengenezea mbwa. Jenga kama unavyoona hapa ni room nzima, anakaa mbwa mmoja au wawili. Kwa hiyo na bado nina plani ya kuongeza zingine huku nyuma. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwaka wa 23 ufike mwishoni, mkija tena hapa mtakuta kuna room zaidi ya 30 za kulala mbwa. Hizi hapa kwa sasa kuna room 10 za kulala mbwa. Kwa hiyo tuna mpango wa kuongeza zingine 20. Hizi nilizojenga sasa hizi ni karibu milioni 80 ambaye nimetumia, na bado natamani kuendelea kuinvest zaidi kwa ajili ya mbwa.
Tangu umeanza ufugaji, umeshaanza kuona faida yeyote au ndo kwanza unajitafuta?
Faida ndo kama hii. Hii nyumba imejengwa na mbwa. Sio nimetoa hela yangu mfukoni kajenga. Hii nyumba imejengwa na mbwa. Kwa hiyo faida ni kubwa. Mafanikio ni makubwa kwa mbwa.
Kwa hiyo unahamasisha watu kabisa waingie kwenye ufugaji.
Na wahamasisha vijana wasikae mtaani kupiga bla bla. Waingie kwenye biashara. Sio biashara, sio kujaribu, ni kufanya. Huko mbeleni itajulikana ni kufanya. Lakini ukisema unajaribu hautatoboa.
Okay, huyu mbwa umesema thamani yake ni kama milioni 15. Ana kitu gani cha tofauti ambacho huwezi kumlinganisha na mbwa wengine?
Huyu unavyomuona tu kwanza ana rangi yake tu ni shida. Rangi ni shida hii. Udongo wa maka huu. Kwa hiyo na manyoya unavyomuona hivi alivyo. Kwa hiyo sio mbwa wa kawaida kama uliozoea mtaani hao.
Na huwa mnawafundisha kabisa?
Mbwa tunawafundisha.
Yeah, kwa sababu mbwa kama huyu hapa pia tunauza mbegu za mbwa. Yaani mtu mwenye jike wake anayekuja anataka kupandishiwa tunauza. Sasa unachagua dume. Kuna dume wa milioni 2 kumpanda jike wako, sio kununua, kumpanda jike wako tu. Kuna dume wa milioni na nusu, kuna dume wa milioni, ni wewe unataka, unachagua design unayotaka ya mbwa.
Na vijana ambao wanakusaidia kazi hapo, kwa sababu tunajua mbwa wako wengi na wewe huwezi kuwahudumia mwenyewe. Una vijana wangapi?
Na vijana wanne. Mategemeo yangu baadaye ni kuongeza, kama nilivyokuambia, nategemea kuongeza lodge ya mbwa kwa wale watu ambao wanasafiri, wanabanwa na kazi nyumbani, hamna mtu wa kuangalia mbwa, wanaleta mbwa hapa, tunamhifadhia kwa kipindi atakachotaka yeye. Vyote unavyoona hapa ni mbwa, sina biashara nyingine ninayofanya. Vijana mimi napenda kuwashauri tu kwamba kama vijana waache bla bla, wafanye kazi, kwa sababu ukichezea maisha ukiwa kijana, uzeeni lazima uwe mchawi, utatuloga, utatusumbua. Kwa hiyo kijana unatakiwa upambane kama kijana, upambane mwanzo mwisho. Neno ni kwamba watembelee hapa, waje wapate elimu na waone uzalishaji ulivyo na yani kila kitu lazima kabla hujakifanya unatakiwa upate elimu yake. Usikimbilie tu huyu jamaa anafuga mbwa, mimi nikafuge mbwa. Tembea kwa wanaojua mbwa, wafugaji wa muda mrefu, upate elimu, itakusaidia.
Hapa kwa siku mbwa 15 unawalisha chakula cha aina gani?
Hawa mbwa unavyowaona hapa kila siku asubuhi wanakula, kwa mfano Jumatatu ukiwapa kuku, Jumanne wanakula nyama asubuhi, jioni wanakula dry food. Kwa hiyo kuku mara tatu kwa wiki, nyama ya ng'ombe fresh mara tatu kwa wiki, kila siku asubuhi. Ndio maana ukiangalia hata afya za mbwa wangu zinakudhihirisha kwamba wanakula nini. Bro, nimekuambia mbwa hawa nawafuga kimapenzi. Mimi siangalii gharama. Siangalii gharama. Ukienda ndani hapo friji zimejaa kuku. Friji zimejaa nyama. Kwa hiyo mimi siangalii gharama. Nikiangalia gharama ina maana nitakuwa sina mapenzi nao. Hawa sio mbwa kwenda kuwachukulia makombo baa.
Awali kabisa.
Awali makombo. Hawa wanakula kuku fresh. Wanakula nyama ya ng'ombe fresh. Kwa hiyo nimekuambia ukiwa na mapenzi nao huwezi angalia gharama. Mimi napatikana kwa Morombo Dampo. Nipo Arusha kwa Morombo Dampo, na ukitaka kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii ni Arusha Boerboel_2, Instagram Arusha Boerboel_2, Facebook Arusha Boerboel.